Na ratiba muhimu sana, kama utadumu nayo lazima utafanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Fanya bidii siku yako kuipanga katika sehemu kuu nne, kuanzia unapoamka mpaka unapolala. Sehemu yako ya kwanza katika siku itenge iwe ni kwa ajili ya muumba wako, iwe ni kwa ajili ya kumwabudu muumbaji wako, iwe ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Ili mtu ufanikiwe katika maisha na unahitajia kuwa na maisha mazuri, basi chanzo kikuu cha mafanikio yako ni Mwenyezi Mungu na si vingine vyovyote. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo utaishi katika siku yako, jitahidi sehemu yako ya kwanza katika siku yako uitenge iwe maalum kwa ajili ya muumba wako tu, kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila kitu na kumuomba yale mahitaji yako unayoyataka. Mwambie Mungu kuwa unahitaji mafanikio. Muombe Mungu akukamilishie mahitaji yako yote muhimu ambayo unahitajia katika maisha yako, kwa sababu yeye ndiyo kila kitu, ndiyo mtoaji wa kila kitu na ndiyo mpangaji wa kila kitu. Ratiba hii ni muhimu sana katika siku yako, tena katika ratiba zako za kila siku ni lazima uhakikishe unaanza kwa ratiba hii muhimu sana. Mwambie Mungu akupe mafanikio unayoyataka, kwani Mungu pekee ndiye anayetoa mafanikio na ndiye anayeleta mafanikio, hakuna mwingine. Kuna baadhi ya watu wanaamini majaliwa ya Mungu na mipango ya Mungu muda wanapopata hasara na kufeli katika mambo yao na mipango yao, ama wanapofaulu na kufanikiwa katika mambo yao, basi kila mmoja anaitakidi kwamba yeye ndiye aliyetengeneza muujiza ule. Si sahihi. Mafanikio yanatoka kwa Mungu. Mafanikio anayeyaleta ni Mungu na hakuna ujanja wa kiumbe mwingine yoyote katika mafanikio. Tenga sehemu yako ya kwanza katika kila siku yako kwa ajili ya Mungu. Umwabudu Mungu na kufuata maamrisho ya Mungu ipasavyo. Na sehemu ya pili itenge iwe ni kwa ajili ya mambo ya kutafuta maisha, kutafuta riziki, kutafuta pato lako la halali. Na yote hayo yanahitajia utoke ukatafute maisha na ukafanya harakati zako nyingine zozote zile, ili mradi uweze kupata pato lako la halali na maisha yaendelee kusonga mbele. Hatua ya kwanza ya mafanikio ni kufanya kazi, na hatua ya mwisho ya mafanikio ni kufanya kazi pia, na hatua ya kati ya mafanikio ni kufanya kazi pia. Ili mtu aweze kufanikiwa katika maisha, awe na maisha mazuri, anapaswa kufanya kazi. Ama sehemu ya tatu itenge iwe ni kwa ajili ya kukaa pamoja na ndugu, jamaa na marafiki. Usiwe na tabia ya kupenda kukaa peke yako peke yako. Hiyo sio tabia ambayo itaweza kukuletea mafanikio. Ili mtu aweze kufanikiwa, anatakiwa ajenge tabia ya kujichanganya na watu wengine, kukaa na marafiki, kukaa na jamaa, kukaa na ndugu, ili uweze kupata fikra na mawazo mbalimbali kutoka katika akili za wengine, ili upate mafanikio na uweze kufanikiwa katika maisha. Unatakiwa siku yako angalau upate lisaa au masaa mawili ambayo utatoka. Kuna watu utakwenda kukaa nao, utazungumza nao, mtaliwazana, mtabadilishana mawazo, watakupa fikra, watakushauri na wewe utawashauri. Waliofanikiwa wengi akili zao zilikuwa karibu na akili za watu wengine, fikra zao zilichangiwa na fikra za watu wengine. Huwezi kubakia peke yako Wakati mwingi uko peke yako, alafu unahitajia kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa, lazima uwe na tabia ya kujichanganya na watu tofauti tofauti, ili uweze kupata fikra za watu wengine uweze kuzifanyia kazi. Na katika hao ambao utahitajia kukaa nao pamoja, kuwa makini katika kuchagua watu wa kukaa nao. Ndugu zako wape kipaumbele, wafanye ndio watu wa kwanza katika kukaa nao na kutaka ushauri wao pamoja na fikra zao. Kisha marafiki wao ndio wawe awamu ya pili. Kaa na marafiki zako muweze kubadilishana mawazo. Zipo sehemu unaweza kukaa na marafiki ukaweza kufurahia. Kwa hiyo wewe unajua ni wapi wanapatikana marafiki zako, ni wapi unaweza kuenda ukakaa na marafiki zako mkazungumza, mkabadilishana mawazo. Maana mpo wengine marafiki zenu wanapatikana masokoni, vijiweni, maskani. Wengine marafiki zenu wanapatikana katika ufukwe wa bahari, beach. Kuna wengine marafiki zao wanapatikana vyuoni, mashuleni, na wengine marafiki zao wanapatikana makazini wanapofanya kazi. Kwa hiyo wewe unafahamu mahala pazuri ambapo unaweza kukutana na rafiki yako na mkaweza kukaa mkazungumza, mkabadilishana fikra kuhusu maisha, mkashauriana kuhusu mafanikio. Na hapa nataka tuangalie nipi faida ya kukaa na marafiki wazuri. Unapokaa na marafiki wazuri unapata mawazo mapya na ubunifu. Utaweza kupata mawazo mazuri juu ya ndoto zako kama utaweza kukaa na watu sahihi ambao wataweza kukupa mawazo sahihi kuhusiana na ndoto zako. Ukitaka kupata mawazo mazuri, tafuta marafiki wenye mawazo mazuri. Na ukitaka kupata ushauri mzuri, basi unapaswa kutafuta marafiki wenye ushauri mzuri pia. Faida nyingine ya kukaa na marafiki wazuri ni kuongeza marafiki kwenye fursa, connections. Kwa kadri utakavyokuwa na marafiki wapya wazuri wenye muono chanya wa maisha, ndivyo ambavyo utaweza kupata siri ya mafanikio na ukafanikiwa katika maisha. Marafiki wazuri wenye muono chanya ndio wataweza kukupa ushauri mzuri ni jinsi gani utaweza kuzifikia ndoto zako. Kutana na marafiki wapya walau kwa wiki na upate namba zao za simu hata kama ni mbili. Kisha udumu katika mawasiliano, wasiliane nao, uweze kuzungumza nao na mkabadilishana mawazo na mkashauriana kuhusiana mambo ya maisha na jinsi gani ambavyo watu wanaweza wakafanikiwa. Dumu nao kwenye kuwasiliana nao kila wakati ili kuweza kutanua wigo wa fursa, kwa sababu fursa hazikutafuti bali unazitafuta mwenyewe, tena kwa juhudi zako mwenyewe. Angalizo, jitahidi sana kuwa na marafiki wenye sifa ya uaminifu. Jitahidi sana kuwa na marafiki wenye sifa ya uaminifu. Uaminifu wa kimkono na uaminifu wa kifikra. Wawe ni watu mnapozungumza mnazungumza kiuaminifu zaidi. Na mwaminifu ni yule ambaye unapokuwa na kasoro atakuonesha kasoro zako, na unapokuwa na mapungufu atakuonesha mapungufu yako, na wakati unapokuwa na kasoro atakupa nasaha kwenye kasoro zako, lakini pia unapokuwa na mapungufu atakunasihi pale kwenye mapungufu yako. Rafiki mzuri na mwenye moyo msafi ni yule ambaye hata kama mtakuja kutofautiana baadaye, basi ataficha siri zako na atastiri aibu zako.
Sehemu ya nne katika siku yako, sehemu hii itenge iwe ni kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe, kujipa raha za nafsi yako, kuistarehesha nafsi yako, lakini isiwe ni katika mambo ya kumkasirisha Muumba wako. Ipe raha nafsi yako, ipe starehe nafsi yako, lakini chukua tahadhari, isiwe ni katika mambo ambayo ukiyafanya utakuwa umemkasirisha Muumba wako. Kwa hiyo istareheshe nafsi yako, ipe starehe za halali na ipe raha nafsi yako. Ile raha ambayo unaipa nafsi yako na unaistarehesha nafsi yako, hata kama ni kwa muda wa saa moja. Kwa mfano, umetoka nyumbani, umekwenda kucheka na watu, umekwenda kuzungumza na watu, umekwenda kutazama mpira. Hii itaweza kukupa nguvu na nishati ya kuweza kuifuata tena ratiba yako hiyo uliyoipanga siku ya kwanza, kuiendeleza katika siku zinazofuata. Nafsi unapoistarehesha katika starehe zake za halali na unapoipa raha, unakuwa umeiridhisha na unakuwa umeipa nguvu. Kwa hivyo itakupa nguvu na hiyo ili uweze kutekeleza tena hii ratiba katika masiku yanayofuata. Jambo jingine muhimu litakalo kufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako ni hili hapa: usipende sana kuuzungumzia ufukara. Usipende sana kuuzungumzia ufukara. Tabia za kulalamika saa zote, mtu analalamika siku zote kwamba maisha sio mazuri, mambo yamekuwa magumu. Utakuta mtu analalamika kila siku, mambo mabaya, mambo magumu, mambo sio mazuri. Kila siku analalamikia ufukara, kila siku anataja ufukara katika mdomo wake. Na bila shaka tabia hizi zipo sana kwa baadhi ya watu. Utasikia watu wakilalamika, wanapenda sana, wamezoea, lazima walalamike, maisha magumu, mambo sio mazuri, mambo yamebadilika. Wakati wote mtu analalamikia ufukara. Tabia hii kwa kweli ni hatari sana. Kitu ukikitaja sana katika ulimi ni hatari sana. Kwa hiyo usipende sana kuzungumzia ufukara. Tabia hii si tabia nzuri. Panga ratiba zako vizuri, anza siku yako kwa ratiba hii ambayo tumeielezea na tumekufahamisha. Ukidumu na ratiba hii, mafanikio ni jambo lisilo na budi kwako. Lazima tu utafanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Ni lazima utafanikiwa. Ni ratiba nzuri ambayo inakupa muongozo wa mafanikio katika maisha haya tunayoishi. Kwa hiyo kila mmoja anataka kufanikiwa, kila mmoja yuko katika njia ya kuyakimbilia mafanikio. Lakini mafanikio yana sababu zake, yana hatua zake za kufuata. Ukiwa unataka mafanikio, fuata ratiba zake, fuata hatua zake, fuata na njia zake. Chukua ratiba hii, iweke mbele ya macho yako, ifanyie kazi. Lazima utafanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Na Mwenyezi Mungu atubariki sote na atujalie sote tuweze kufanikiwa. Mazungumzo yetu ni mazuri sana, yanalenga mambo mazuri, nayo ni kupeana motisha, kutiana moyo katika maisha yetu haya ambayo yamejaa changamoto nyingi. Kwa hiyo tunapeana moyo, tunafunzana mafunzo mbalimbali, ili mradi kila mmoja mafunzo haya yaweze kumnufaisha na aweze kuyatumia ili aweze kupata mafanikio. Kama ni kweli, basi usiache kusubscribe channel yetu hii, ili pale ambapo tutakuandalia video nyingine yenye mafunzo mazuri kama haya uweze kuipata moja kwa moja. Tuandikie neno lolote kwenye comment pale la kutushauri, kutufundisha na wewe, ili tuweze kuchukua mafunzo yako tuwafundishe na wengine. Lakini kwa mawasiliano pia ipo namba yetu hapo chini ya video yako, unaweza kutupigia vile vile, tukabadilishana mawazo, tukapeana fikra kuhusu mafanikio. Mungu atubariki.